Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji na mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia kwa muda huu. Ni muda wa ushuhuda, matendo makuu ambayo yanazidi kutendeka hapa katika kanisa la Forward in Faith lililopo hapa mjini Makambako, nyuma ya ofisi za TANESCO kwa mtumishi wa Mungu Apostle Anthony Mkane. Mimi naitwa Regina Mloe, lakini nipo na mama atajitambulisha yeye anaitwa nani, ametokea wapi na Mungu amemtendea nini katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima?
Njema.
Jina lako unaitwa nani na umetokea wapi mama?
Mimi natokea Mtambula, naitwa Agnes Kadege.
Mungu amekutendea nini?
Mungu ameniponya. Ameniponya, nilikuwa nasumbuliwa mguu. Mguu mmoja tu. Nilikuwa silali. Nina wiki mbili nilikuwa nalalia ubavu mmoja. Lakini wiki la tatu nilipokuja hapa, nilikuja siku ya Ijumaa, nikapata uponyaji. Jumamosi nikaendelea kupata uponyaji. Jumapili nilirudi, nilienda Mtambula. Naambia hivi, ukirudi nyumbani uendage wapi? Hospitalini ukapime. Nilipoenda kupima kweli nionekana sina ugonjwa. Na pia naendelea kulala vizuri na mguu hauumi. Ndio maana nimeamua kutoa ushuhuda, namshukuru Mungu.
Okay, sawa. Na huu mguu umekusumbua kwa muda gani hasa na ulianzaje huu mguu?
Ulianza tu asubuhi saa 12. Wakati naamka hivi kiliingilia kama ni kichomi kwa huku.
Kwenye kiuno.
Kwenye kiuno ulikuwa unauma upande, sio wote, yani upande tu. Huku chini unakufa ganzi. Yaani tafikiri mguu ule umekauka kabisa, hauna mawasiliano.
Okay.
Kwani nilikuwa silali kabisa usingizi.
Okay, ni kwa muda gani umekusumbua huo mguu?
Wiki mbili zote, wiki la tatu ndio nikajaga huku.
Kwa hospitali walisema tatizo ni nini?
Sababu nilienda Membe, walinidunga tu sindano. Walivyonichoma sindano nikaona bado naendelea kusumbuliwa tu.
Hawakukwambia tatizo ni nini?
Hawakuniambia. Walihisi tu kusema au utakuwa ni ugonjwa wa mifupa.
Okay.
Ndio.
Sawa. Ulijisikiaje pale umefanyiwa maombi na wewe unajiona unaendelea vizuri na ni mzima, unatembea vizuri, maumivu hayapo?
Nashukuru Mungu.
Ndio.
Kila saa naamka nasema asante Mungu kwa kunitendea. Maana nilikuwa sijui kitu kama nitasema nitapona, kwa sababu mwaka mwingine ninusurika kufa. Lakini Mungu kweli ametenda.
Ukinusurika kufa kwa sababu ya mguu?
Hamna, ilikuwa homa tu. Ndio.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi wakati nataka kuugua hivi nikasema hivi tayari nimeshaanza ile vita ya nyuma ile.
Aha.
Baba, nawashukuru sana watumishi wangu wote.
Okay. Asante sana mamangu na Mungu azidi kukubariki.
Amina mama.
Asante.